Inakuletea mwangaza.
Kwa kweli nasaha yangu kubwa kwa vijana wetu ambao wanatoka Burundi wanaelekea Dubai ni kwamba cha kwanza wasafishe nia zao ya madhumuni yao wenyewe ya kwenda kufanya kazi Dubai, wasafishe nia zao biidhnillahi jalla waala. Jambo la pili, ningewapa nasaha ya kwamba pindi utakapofika katika vile viwanja, kwa sababu sisi ni watu ambao tuliotangulia katika viwanja miaka mingi tunaishi nje huko, wajitahidi malengo yao, yani mission zao na vision zao, malengo yao ambao wanayatafuta na muono wao ambao kiliwabeba kule viwe wazi sana. Yani wajitahidi mission na vision ziwe wazi sana, kwa sababu zile nchi kabla haujaenda ndani yake, tuzungumzia Dubai na Dubai ulama moja, kabla haujaingia ndani yake, yale ambayo unakuwa unayasikia na pindi unakapoingia katika zile nchi ni mambo mawili tofauti. Unakutana reality ya maisha, reality ya gisi ulikuwa unawazia ni tofauti. Bimaana tujipange biidhnillahi jalla wala kuwa na malengo ambayo yatakuwa yako wazi, yatakusaidia wewe kuweza kubaki katika msimamo na kujua unatafuta kitu gani. Hayo tu ni machache ambayo nimetaka ni wapi, kwa sababu bila malengo, bila mission, bila vision, bila kujua unataka nini, unaelekea wapi, utaikaa miaka mingapi pale, utajipanga aje, itakusumbua kwa sababu ni nchi ambazo ziko katika spidi kubwa. Nchi za Dubai, Ulaya ni watu wanatembea katika spidi kubwa biidhnillahi jalla waala. Inabidi ujitambue na ujue unataka kitu gani, na biidhnillahi jalla waala mafanikio yapo, maendeleo yatakuwepo biidhnillahi. Huenda sio katika muda ambao utakuwa umetarajia wewe, lakini katika muda mrefu biidhnillahi jalla waala unaweza ukajipanga na ukatafuta kitu kinaitwa fundi de marage. Fundi de marage ya kuja kuanzia maisha nyumbani inawezekana insha Allah.
Naam, tumepata kusikia mengi kusikia na safari ambazo shekhe umezipata na umepata kuzifanya, na tumejua mengi na usia ambao tumeusikia kwa kweli unatosha. Kabla lakini ya kuondoka hapa, neno limoja kwa sisi ambao tuko hapa kwa huyu muda hapa, tumekuja kutembeleeni, neno limoja kwetu na wote ambao wanatufuata hapa.
Kwa kweli natoa tena shukrani za dhati, wala sina cha kuwalipeni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawalipeni kwa juhudi ambazo mnazozifanya katika nchi hii na katika jamii yetu biidhnillahi jalla waala. Anusra TV, Abdi John TV, Rais TV, Amigo TV, Al-Amnu TV, Shamsuddin TV, Habibullah TV na TV zingine ambazo hazikuhudhuria hapa leo, huenda Bambara TV ambaye haikuhudhuria lakini imetoa udhuru, imeniandikia na ikaandika na ikatoa udhuru, Al-Huda TV. Hizi ni TV ambazo juhudi zenu ni juhudi kubwa biidhnillahi jalla waala. Endeleeni katika haya ambayo mnakayoyafanya na mtarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatopoteza ujira wa mema ambayo mnakayoyafanya na kuyakadimisha katika jamii. Athari itabaki bidhi, sisi tutaondoka, lakini athari zenu zitabaki biidhnillahi jalla waala. Najihusia nafsi yangu ni kuhusieni kuweza kubaki katika msimamo huyo ambao mko nao kwa kutumikia jamii. Ndani yake najua ni mieleka, wala hamna maendeleo makubwa sana, wala hamna chochote ambacho eti mnapata kikubwa, lakini mkiwa mna yakini na itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabeba na atawabeba na atazidi kuwabeba biidhnillahi jalla wa ala, ni sisi tu tuweze kuwapa nguvu na kuweza kuthamanisha kazi ambazo mnazozifanya biidhnillahi jalla wa ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na nyinyi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.